Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau moshi, hata kama chakula ni taabu kwako.
Yona mme wangu, moshi utafikaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo tufe njaa?
Sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
Najua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde, yalaumu maradhi.
Basi mbona usimuite bintio akaja kukupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi?
Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule?
Haidhuru kupumzika, sote tulijisatiti tukalea, pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Sina shaka na kauli hiyo ya hekima, lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lele mama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Si lakini, pamoja na moyo huo, mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza. Ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili apate? Nikumbukapo malezi, damu hunifukaa.
Ni kanuni kwa kila aliyelea. Kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri. Naye anajua na hushukuru. Hata hivyo, aliyoyafanya hakika hayana kifani.
Kwani amefanya lipi la ajabu? Kuwalipia ndugu zake karo ni ajabu?
Si hoja hiyo.
Hoja basi ni lipi?
Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha. Chicha kavu kwenye mwako wa jua. Hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu. Leo nisingekuwako.
Ninajua unamtetea kwa sababu hiyo.
Si mimi tu. Sote tumeufaidi uzazi wetu.
Kubwa gani alilonifanyia?
Yona, umesahau mara. Ukumbuke kuwa Neema alituajiria wafanyakazi kutusaidia.
Sasa wako wapi wafanyikazi hao?
Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi gani nyingi hapa?
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende, mtoto kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndio sasa asitutilie pondo hapa tena.
Simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito. Basi inafaa nasi tumuelewe.
Ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako, hutotaka kusikia jingine.
Jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa?
Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu.
Shabiki?
Ndiyo, leo siyo angekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua.
Allah, kumbe haya ndio unaambia wanao.
Yepi tena?
Eti mimi mzigo, eti wananisaidia, unanichonganisha nao.
Pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako mwenyewe tu.
Lakini ndio tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara bovu, tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini. Basi nawe usifanye marefu kuliko inavyostahili. Nimesikia.
Haya, lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa baraka zetu.
Haya, na iwe basi. Hivi leo nyumba hii haifuki?
Subiri, nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sijifai kitu, mwili mzima mfano wa bua.
Haidhuru, tasubiri.
Hata kawia, yeye huitika wito haraka.